Sikitishwa na mwitikio wa wasanii wetu wa Bongo Flava wa kizazi kipya. Ndio labda wameamini sana chama chao cha TUMA, kwa sababu viongozi wote wa TUMA wapo, lakini ningependa kuonaona sura zingine pia za watu katika sekta yetu ya Bongo Flava. Bendi wamekuja, muziki wa Injili wamekuja. Kwa msingi tunajua, tunafahamu sana hata mikutano hii ikitokeaga hata mara nyingine kwamba wasanii wakubwa hawapendagi kujitokeza. So nachoomba kwao tu uamuzi, tukipokea maoni na vitu kama hivyo, sio baadaye tena mje mlalamike kwamba hamjahusishwa. So ni muhimu kutambua hilo, na bado wana nafasi kuingia kwenye mtandao kuweza kuweka maoni yao kwa namba ya WhatsApp pia ipo. Na yeah, kwa ufupi vitu sehemu zote wamepata za kuweza kutoa maoni ili baadaye tuepuke kwamba mimi sijahusishwa, sisi mmefanya uamuzi bila, umenielewa? Si unajuaga inavyokuwaga, binadamu haturidhiki.
Unadhani ni kwa nini inatokea scenario kama hizi, wasanii ambao tunategemea wajae hapa kwa ajili ya maoni hawajitokezi, lakini baadaye tunakuwa lawama?
Ndio utamaduni wetu kwenye sekta ya Bongo Flava, tunapendaga kulalamikaga, lakini vitendo hatunaga.
Wasanii pengine huwa nyuma kutokea katika vitu kama hivi, mashaka pengine kazi kuwa ngumu kufikia malengo.
Hapana, kwa sababu unajua kwanza hii mifumo sio kwamba tunajitengenezea wenyewe. Tayari kuna nchi nyingi ambazo tayari wameshaweka hii mifumo sawa, na tunajifunza kutoka huko, na hivi vitu ni ambavyo wengi wataalam tuliochaguliwa ni sekta zetu kwa muda mrefu, na tumeshafanya utafiti muda mrefu mno, na tumepata maoni mazuri kutoka wasanii wa mikoani wote. Umati ulikuwa mkubwa, wasanii wakubwa, wadogo, wa kila sekta. Kwa sababu kumbuka hii swala sio la mziki tu, Kuna sekta zote za sanaa, so tusiweke kipaumbele tu mziki mziki mziki, lazima tuangalie wote. Ndio.
Wewe unafikiri lengo lile litafikiwa? Manake shida hapo ni hiyo hakimiliki pamoja na hiyo mirabaha.
Cha kwanza ningependa sana kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu. Jinsi vitu vinavyoenda kwa sasa hivi ni kwa spidi. Malengo lazima yatafika kwa sababu washauri wapo wengi, maoni ya watu yametosha na yataendelewa kupokea. I think hatutafeli kwa sababu tumeshafeli. Sasa tunajifanya nini? Tunarekebisha. Umenielewa? Kwa makosa tuliyopata tunaweka vitu sawa. Blueprint, ramani ipo tayari. Kwa sababu tunasema tena nchi zingine zimeshafanya hizi shughuli kwa miaka na miaka, wengine ya miaka 50 iliyopita. Umenielewa? So sio kitu geni, ni kitu tu kuweka sawa kwa soko letu, kwa taifa letu. Labda mifumo kidogo ikae tofauti, lakini njia ya kufuata ipo. Ndio.
Kipindi mnafanya hizi harakati enzi zenu na sasa hivi umeona kuna changes gani na ni zipi labda unaweza ukazitaja kwa uchache?
Kwa uchache sasa hivi tumekusanya mirabaha. Kwa muda mrefu mirabaha ilikuwa saa zingine inakusanywa, lakini mgao hautoki, then umetoka. Lakini sasa hivi inaonekana vitu vinaenda kwa kasi mno. Vitu vikisemwa vitafanyika, vinafanyika. Na pia kwa miaka ya zamani watu kuelewa vitu kama mirabaha, hakimiliki zingine na vitu kama hivyo, watu walikuwa hawana uelewa wote. Sasa unaona hata wasanii wanajaribu kuanza kuelewa sasa hivi, kujifunza. Ndio maana nahisi au sio nahisi, najua kwamba tunaelekea tunapotakiwa kuelekea.
Nyie ni moja kati ya viongozi katika mashirikisho yenu, kwa tunajua ni uko kwenye nani ya maproducer, watayarishaji wa muziki.
Watayarishaji wa mziki na watunzi wa mziki, watu wawili tofauti.
Okay.
Na watu wanapendaga kuwachanganya. Mtunzi wa mziki ni yule anaotunga mziki, mtayarishaji anaweza kuwa pia mtunzi wa mziki, mtungaji mziki, lakini pia ni producer, ana direct tu bana, hapa imba hivi, fanya hivi. So kuna watu tofauti hapo, sijui kama unanielewa. Mtunzi wa mziki inaweza kawa mtu kama tumtumie Damian Soul labda. Ni mtu fulani anaimba, anatunga, lakini anapiga gitaa yake, anaweza kupata melodies na nini. Umenielewa? Akaweza kukutana na mtunzi wa mziki mwenzake ambao anapiga piano na nini, wakatunga ule mziki. So ni mtu yoyote ambao anabuni mziki.
Swali langu lilikuwa mnatumia nafasi gani kuendelea kuwaelimisha wasanii wenu kuhusiana na mambo ya copyright?
Ndio. Well, tuna mikutano mara kwa mara, at least kila miezi miwili kwa ajili ya wanachama. Kuna group na wengine. Kitu ambacho changamoto yetu ni kwamba sijui ni wavivu au watupendagi kutoa hata kihela cha kuchangia kwenye chama cha usajili na nini. Wengi wengine bado hawajasajili, na hii ni kote, hata TUMA, Urban Music Association ya muziki wetu wa Bongo Flava, hivyo hivyo. Watu wajifunze kuingia katika vyama kuweza kupata backup na elimu na sauti ambayo inaweza kaja ikawawakilisha wote, kwa sababu binafsi hata leo hii uambiwe unapata nafasi ya kukaa na Mama Samia Suluhu, hawezi kuwapokea wote, lakini lazima muwe na viongozi wenu ambao wanakuja kuwawakilisha. Lazima tujifunze kukaa chini ya vyama ili sauti zetu zisikike vizuri, ziweze kwenda mbali, tushiriki kwa pamoja. Umoja ndio nguvu kuliko kila mtu kivyake. Ndio.
Asante.
Asante sana,
Asante.
Asante. Nashukuru.
Shukrani.
nakushukuru.